Wacha neema yake itutoshe. Nimeamshwa tangu saa 7 usiku, niko macho, nimelala saa 11 na sikulala sasa, nikalala kama sungura, maana asubuhi ilishafika. Lakini aliyokuwa anayasema Bwana ndio hayo ambayo Bwana amesema nasi asubuhi ya leo, na ndio hayo anayokwenda kuendelea kusema nasi. Niliuona moyo wa Mungu usiku mpaka nikawa nazungumza kwa sauti, yaani tena ikawa haisemi ndani na maneno yanatoka. Nikasema neema yako itutoshe. Na neema yake imetosha tangu asubuhi kwenye kipindi cha kwanza, na itaendelea kutosha pia hata katika kipindi hii, ili makusudio yake juu ya maisha yetu yaweze kutimilika. Tunajua kwamba siku hadi siku yeye hututoa utukufu na kutuingiza katika utukufu mwingine, na ni jambo zuri na linalopendeza mbele zetu kama ulikuwa hujui wakati Bwana anaposema juu ya matengenezo. Yaani uhai wa kanisa uko kwenye matengenezo. Kanisa lililokufa Mungu hasemi tena, anakuwa amenyamaza sasa, kwa sababu wamegairi, wakakaidi, akawaacha. Kwa hiyo watu wanaenda tu. Lakini ukisikia mahali Mungu anasema, anaonya, anakaribia, kuna uhai. Uhai wa Mungu uko mahali hapo, na jicho la Mungu bado linatazama. Sasa sisemi kwamba ni hapa tu, mahali popote jicho la Mungu bado liko na linatazama, na bado kuna nafasi juu ya watu wale, bado ipo. Neema bado ipo kwa ajili ya watu hao, kwa ajili ya matengenezo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, binafsi namshukuru Mungu na ninatetemeka mbele zake kwa sababu uhai wake upo na anatujidhihirishia kupitia neno lake. Amina. Basi tunamshukuru Mungu. Sasa tunakwenda kuingia pia katika somo. Tuna somo letu tunalokwenda nalo la ukamilifu uweponi mwake. Somo ambalo tumetembea nalo kwa muda kadhaa, lakini neema ya Mungu inatosha tu. Karibia labda tutafika mwisho, lakini naona kila siku yanakuja mambo mapya, lakini bado neema inatosha. Kwa hiyo tulikuwa katika kipengele ambacho tulikuwa tunaangalia tabia za mtu aliye na hofu ya Mungu. Tukaangalia hofu ya Mungu ndani ya mtu, kwa maana ili mtu aweze kukaa kwenye uwepo wake katika ukamilifu wake. Tukawa tumeangalia tu mambo kadhaa kadhaa. Hata ukiniuliza tulifika wapi mimi sikumbuki tena. Munisaidie sasa kanisa. Tuliangalia kuhusu hofu ya Mungu, kutendea kazi wokovu. Tukaangalia kumfanya Bwana Yesu awe ngao yangu, sio tuliangalia? Tukaangalia mtu huwa salama. Hiyo nakumbuka nilisema sana. Salama. Tuliangalia hamuogopi adui, mtu hamuogopi adui, pia nayo tuliangalia. Je, tulisoma ama tulijifunza kuhusu mtu huwa mnyenyekevu? Hilo hapana. Ya, ndio tuliachia pale kwenye kumwogopa adui. Na sasa tunasema kwamba mtu yeyote ambaye hofu ya Mungu inakaa ndani yake hamuogopi adui. Kutokumwogopa adui kunamweka mtu kusimama katika ujasiri wa wokovu aliopokea na kusimama kwa ujasiri kwa ajili ya kulisimamia ama kuisimamia ile kweli aliyoipokea mahali popote na bila kujali kwamba huyu ni nani na yuko wapi. Ndio tunamwona Paulo wakati alipokuwa mwanzoni tuliona akipiga watu, akiua watakatifu, lakini siku alipoijua kweli ikakaa ndani yake, hofu ya Mungu ikakaa ndani yake, aliwahubiria hata wale waliokuwa ndio wanamtuma yeye, aliokuwa kama kibaraka kwao, aliwahubiria na wao pia. Na yule mkuu wake akamwambia hata wewe inakupasa uokoke. Kwa hiyo tunaona hapa, tunaomba mnyorole, tunaona hapa kwamba Paulo alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Na sisi kama kanisa tukiwa na hofu ya Mungu ndani yetu, hatutamuogopa adui. Shetani anatengeneza, ana mbinu zake nyingi sana anazozitengeneza kwa ajili ya kuwafanya watu wamuogope yeye, wasiwe na hofu ya Mungu. Lakini tukitambua kwamba na akishakumtengenezea mtu mazingira hayo, hiyo ndiyo sasa chambo ama ndoano ya kumkamatia mtu aweze kuanza kumkokota. Kwa hiyo mtu atabaki anasema ameokoka, lakini anaburuzwa na shetani kwa jinsi yoyote ambayo shetani anayotaka, kwa sababu Ameshamkamata katika chambo cha, yani ndoano yake imeshamkamata. Kwa hiyo anamwekea hofu yake, basi anaanza kumwendesha, akimletea kufanya huu, mtu anaogopa, anaanza kutetemeka na kadhalika, moyo unaanza kwenda mbio na mambo mengineo mengi yanafanyika, mashaka mengi na mambo mengi. Lakini hiyo yote pia ni kwa sababu ya kutokuwa na hofu ya Mungu ndani yetu. Lakini tunakwenda kuangalia hii sehemu nyingine ya mtu mwenye hofu ya Mungu huwa mnyenyekevu. Mtu mwenye hofu ya Mungu huwa mnyenyekevu, na unyenyekevu unakuwa ni sehemu ya maisha yake. Tunatakiwa tutambue kwamba kuna kitu kipya Mungu anakwenda kufanya, ama kuna jambo jipya Mungu anakwenda kufanya. Hilo jambo jipya sio kwamba ni jipya, lilikuwepo, maana ni la kwake na yeye ndiye huyo. Aliahidi kwamba anakwenda kuachilia utukufu wake. Anakwenda kuachilia utukufu wake. Lakini utukufu huu anakwenda kuachilia kwa nani? Anakwenda kuachilia kwa wale wenye hofu yake. Yaani kwa maana kwamba huo utukufu utakapoachiliwa ni wale walio wanyenyekevu ndio watakaoweza kuupokea. Yaani kwamba akiuachilia ama sio wa kuutafuta. Sio kwamba utukufu wake haupo, upo, upo na si wa kuutafuta. Mliiondoa, mbona mmerudisha tena? Utukufu wake si wa kuondoa, sio wa kuutafuta. Utukufu wake upo. Lakini ili niweze kuupata ni lazima niwe mnyenyekevu. Kwa hiyo watu wengi wanapitwa na utukufu kwa sababu ya kutokuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu ni silaha ya muumini, ni silaha ya mtu aliyeokoka. Ni silaha kubwa sana, kwa sababu unyenyekevu ndio utakaomfanya mtu aweze kukaa katika uwepo wake Mungu, tena katika utimilifu wake ama katika ukamilifu wake. Kwa hiyo utukufu ambao Bwana ama Mungu anakwenda kuuachia ni maradufu, yani utukufu ambao umebeba, kwa lugha nyingine anasema double portion, yani umebeba sehemu maradufu, mara mbili. Yani ni kama vile tunaona utukufu aliotembea nao Eliya ulikuwa ni utukufu mkuu, na Israeli, Ahabu tuseme kwamba wali mpaka walimuona kwamba huyu mtu ni mtaabishaji, anatutaabisha, wanatamani afe, wanatamani lakini hafi. Na tunaona kwamba Elisha alikuja kupokea utukufu ambao aliochukua kwa Eliya. Kwa hiyo Elisha alipata utukufu ulio maradufu wa mara mbili ule ambaye Mungu alikuwa ameuweka kwake, kwa maana kwamba yeye hata kabla hajakutana na Eliya, hata kama hajaonana naye, kabla hajapata ile joho lake, kabla hajapokea mafuta ya Eliya, kuna mafuta yalikuwa yako ndani yake. Kwa maana yake alikuwa ndani ya utukufu. Na ndio maana Mungu akawa amemwambia Eliya akampake mafuta, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kujidhihirisha katika ule utukufu alioweka ndani yake. Alafu sasa Eliya anaondoka, Elisha anakuja kupokea tena utukufu ule ambao uliokuwa ndani ya Elisha. Ndio utukufu tunaona kwamba pamoja na kwamba Elisha alikufa, lakini mifupa yake ilikuwa bado imebeba uhai, ilikuwa imebeba uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu ya kile alichokuwa amekipokea. Sasa nimetoa mfano huo kutaka kueleza ama kutaka kukupa picha ni nini Mungu anaachilia kwenye kanisa leo, lakini ni nani atakayepokea? Kuna watu watabaki kutazama na macho wakiwa wameokoka kwa sababu ya kushindwa kuwa wanyenyekevu, kutokukubali kuwa wanyenyekevu, kukataa kushuka na kuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu tunaozungumzia hauwekwi kwenye kipimo cha maombi. Sijasema tusiombe, lakini unyenyekevu unaozungumzia sio kwenye kipimo cha maombi. Hatua ya kwanza tumeisikia asubuhi kwenye kuliheshimu neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii ukiliangalia kanisa unaliona kabisa kwamba unyenyekevu haupo, kwa sababu neno la Mungu limekuwa kama mazoea kwao. Leo utakuja kanisani utalisikia, ukitoka unaenda kufanya ya kwako. Sasa niliiona hiyo usiku wa leo.
Nimeiona hiyo, na Mungu alikuwa anakemea, tena alikuwa anakemea sana mpaka mimi niliogopa. Niliogopa, nikaogopa. Na akasema ndio nakwenda kushughulika nayo leo, kwa sababu hicho kitu kimekaa na kuzuia utukufu wake ndani ya watu. Yaani kile anachotaka kukiachilia kwenye kanisa inashindikana. Yaani kanisa litashindwa kupokea kutokana na hali halisi ambayo kanisa inakaa kwayo leo. Kwamba kila kitu watu wamezoea kitu. Siku ya kwanza utaona ni chema, ni kizuri. Ukishaanza kuishi unaingia kwenye desturi ya kibinadamu na kujenga mazoea na kuona kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa, kwa hivi ndivyo ilivyo, kwa hiyo ndivyo ilivyo, so what? Lakini Mungu anasema yeye ni mpya kila siku, na ndio maana tunapitwa na tutapitwa, kwa sababu katika upya wake wa kila siku ni kwa yule anayenyenyekea ndio anayeweza kuupokea. Kama tunavyojua kabisa Mungu hazoeleki na hatuwezi kumzoea Mungu hata kwa punje. Maana hata nilivyomuona usiku wa leo sivyo anavyojidhihirisha leo. Leo anajidhihirisha katika upya wake, kwa sababu kumjua Mungu ni mwendo. Kumjua Mungu sio kukaa mahali hapo na kumzoelea alafu ukachukua kwamba ndio kawaida. Hapana, kumjua Mungu ndio mwendo, na kama uko kwenye mwendo huo kila siku Mungu anakuwa mpya kwako, na akiwa mpya kwangu kila siku sitamzoea, na nikiwa katika hali ya namna hiyo dhambi sitaisogelea, sitaifanya rafiki yangu. Lakini fikiria, anasema kwamba kila siku watu wanalisikia neno langu, kila siku watu wanakuja mbele zangu, lakini badili ya kukua kiroho wanaendelea kushuka kiroho. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kutokutaka kujinyenyekeza mbele zangu, kutokutaka kushuka. Hofu yangu haiko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili amelionya, amelionya, amelionya. Lakini nasema ya kwamba Mungu anakwenda kuachilia utukufu ambao ni ule utukufu utakaopokelewa na wale ambao wamekuwa tayari kuingia na kukaa kwenye uwepo wake mkamilifu. Sio mtu tu ambaye anasema ameokoka. Ndio maana siku zote wanasema kwamba anaweza akasema na mimi akanipa unabii, akasema na mimi akanionyesha maono, na jehanamu nikaenda na haki zangu zote. Kwa nini? Nilishindwa kuwa mnyenyekevu kwake, nikamzoea. Lakini Mungu hazoeleki. Anaweza akasema na mimi mpaka dakika ya mwisho na mbingu nisiione. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo lazima tuelewe kabisa kwamba Mungu ana kanuni zake na yeye huishi katika upya wake ndani ya hizo kanuni zake kila itwapo leo, kwa sababu kila itwapo leo kanuni hizo hazichakai wala hazizeeki wala haziozi. Ndio useme kwamba Mungu alisema miaka ile, kwa hiyo sasa hivi hawezi kusema tena. Neno lake lile lile analisema mpaka leo, ndio hilo hilo, halijabadilika. Ukisoma Biblia tangu ukianza tu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, ni neno hilo liko hai tangu lilipoandikwa mpaka leo, na litaendelea kuwa hai mpaka siku ya mwisho, maana limebeba uhai wake ndani yake. Kwa hiyo sasa mimi napaswa kunyenyekea kwake, kwa sababu kwake ndiko kuliko na uhai wangu na uzima wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kunyenyekea kwake ndipo ambapo nitakapoweza kupokea zile hazina zilizoko sirini mwake. Sasa nikisema hazina sizungumzii pesa na majumba, nazungumzia hazina zilizoko sirini kwake, kwa maana utukufu wake. Ndio Paulo akawaambia wale watu wa Efeso, akawaambia jamani, hebu tuende pale katika Waefeso 1 ile 17, 18. Waefeso sura ya kwanza. Akawaambia mstari wa 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Huyu Mungu wa utukufu ambaye ninapomjua ndipo yeye atakapoweza kujifunua kwangu, na akijifunua kwangu vile vilivyo sirini anakwenda kuviachilia kwa ajili yangu. Vilivyo sirini ni vipi? Ni vile ambavyo ameandika baraka zetu ambazo tumezipata katika ulimwengu wa roho. Baraka ya kwanza ya ulimwengu wa rohoni ni kukaa katika utukufu wake na kupokea utukufu wake ulio marudufu anaokwenda kuuachilia. Kukaa, baraka yake ya kwanza sio pesa na mali. Mungu hajajenga msingi wake kwenye vitu viharibikavyo hata siku hii moja. Anajenga ama amejenga msingi wake katika vitu vinavyodumu milele. Na kati ya kitu kinachodumu milele ni utukufu wake. Sasa mimi nataka kukaa kwenye utukufu wake, nishuke na kunyenyekea kwake. Tumeshindwa kushuka na kunyenyekea, tunayapata ya mwilini, lakini ya rohoni hatuyapati.
Lakini baraka zangu ama vile ambavyo Mungu amenikusudia mimi lazima vianzie rohoni, ndani ya utukufu wake. Na katika utukufu wake si mahali kwengine, ninapokaa katika uwepo wake. Na siwezi kukaa kwenye uwepo wake, lazima niwe mnyenyekevu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima nijifunze kuwa mnyenyekevu mbele zake yeye, ambapo katika unyenyekevu huo ndipo ambapo nitaweza kuona, kupokea, kushika, kupata yale yatokayo kwake. Utukufu huo tunaozungumzia ni yeye mwenyewe. Ukisoma katika kile kitabu cha waraka cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11, Wakorinto wa kwanza sura ya 11, Wakorinto wa kwanza sura ya 11, utukufu wake ambapo ndio yeye, utukufu wake unakaa hapo. Wakorinto wa kwanza sura, sorry, ndio lenyewe. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Yeye ni mfano wa utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Na sisi kanisa tumefananishwa na mwanamke kwa maana ni bibi harusi. Kwa maana yake ni kwamba sisi twapaswa kujitiisha chini ya utukufu wake yeye ambaye ni Mungu. Utukufu wake ambao umebeba neema ambayo ndiyo inayotupa sisi kuokolewa, kukombolewa, kupokea baraka na kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfano huu umekuja kwamba mwanamume yeye hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Sasa mimi ni kanisa, mimi ndio nimewekwa katika sura ya kuwa bibi harusi kama mke. Kwa hiyo mimi nimeumbwa kwa ajili yake yeye Mungu, na si kwa ajili ya mtu, sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya kitu chochote isipokuwa kwa ajili yake. Na kama ni kwa ajili yake, napaswa nikae katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ili niweze kukaa katika utukufu wake, napaswa niutambue utukufu wake, niujue utukufu wake. Na utukufu wake nitaujuaje? Nitakapokaa kunyenyekea mbele zake. Mfano aliotoa hapa wa mwanamke na mwanamume ni kwamba mwanamke anatakiwa kunyenyekea chini ya mwanamume ambaye ndiyo mume, ambaye ndiyo kichwa, ili aweze kutiishwa chini ya utukufu wa mume wake. Na mimi ambaye ndiyo mke, ambaye ndiyo bibi harusi, natakiwa kushuka na kunyenyekea mbele zake Kristo ili niweze kutiishwa chini ya ule utukufu wake, ndiposa vile vilivyo vya kwake vinifikie mimi. Mwanamke yeyote ambaye hana uwezo ama hawezi ama hataki ama hafanyi, hanyenyekei mbele za mume wake. Ndio maana mwanamke alitakiwa amtii mume wake, kwa maana kanisa linapaswa kumtii Kristo, na utii hauji isipokuwa kwa unyenyekevu. Siwezi kumtii. Ndio hicho ambacho anachosema kwamba watu wanashuka kiroho badala ya kupanda. Neno langu linakuja kwao kila siku, lakini hawainuki, wanashuka. Kitu gani kinawashusha? Kwa sababu wamekataa kushuka. Wamekataa wenyewe kushuka. Kwa hiyo sasa shetani anawashusha kwa sababu wamejikweza na kujiinua kukaa juu ya kanuni yangu, kukaa juu ya kanuni yangu ya utii. Na kukaa nje ya juu ya kanuni yangu ya utii ni kwamba wamekataa kunyenyekea, na kwa sababu wamekataa kunyenyekea, utukufu wangu hawawezi kuuona, hawawezi kujitiisha chini ya utukufu wake. Ndio maana siku zote nasema kukaa, ili uweze kukaa na Kristo Yesu, jamani, haitaki maombi. Narudia, haitaki maombi, inataka kujinyenyekeza. Kwani kuomba watu hawaombi, si wanaomba? Na hata leo si tumeomba? Na hata nyumbani kwako si umeomba? Lakini mbona bado? Mbona bado tunashuka? Mbona bado tunashindwa kusimama? Kitu kimoja, nashindwa kunyenyekea. Yaani kunyenyekea maanake ni nini? Ni utii bila shuruti. Mimi nikubali mwenyewe kujitiisha chini ya mamlaka yake yeye, Bila kulazimishwa na mtu. Sasa yeye pamoja na kaleta neno la kufundisha bado sitaki. Kaleta neno la kuonya bado sitaki. Kaleta neno la kukaripia bado sitaki. Alafu nataka kukaa kwenye uwepo wake. Nataka kukaa kwenye utukufu wake. Haviendi namna hiyo. Hata Yakobo alimtaka Raheli, alimpenda Raheli, akatumika kwa ajili ya Raheli. Lakini kwa sababu desturi ya kwao ilikuwa haiendi hivyo, hakumpata Raheli. Alipewa Lea, kile kilichokuwa kinastahili kulingana na desturi. Sasa kwa Mungu kuna desturi yake. Sikumbuki ni darasani ama ni hapa kwenye masomo sijui, lakini nikasema kwamba kama jinsi mila na desturi za kuzimu zinawakamata watu wanazitumikia, kwa Mungu wetu kuna mila yake. Ni watu sisi tuliookoka tunamfanya kama vile Mungu hana mila, anayo mila yake. Ndio maana akasema kwamba imeandikwa kwenye nini? Kwenye mila yake, kwa maana ni desturi yake. Mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Hiyo ni mila yake. Alafu mtu ameokoka anafikiri kwamba anaweza akakaa anavyofikiri, alafu akakaa kwenye utukufu wake Mungu, akapokea utukufu wake Mungu. Mila ya Mungu haimruhusu hivyo. Kwa hiyo hata kama nitaomba sitaweza kukaa kwa sababu natumika ama nafanya nje ya mila na desturi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kanuni ambazo kanuni zinapaswa zifuatwe. Sasa sisi kama kanisa tumejengwa chini ya msingi ambao katika msingi huo Yesu Kristo ndiye Bwana wetu. Na kwa sababu ndiye Bwana wetu, yanipasha mimi kufanya nini ili niweze kukaa katika utukufu huo ambao unaokwenda kuachiliwa. Yaani nikisema utukufu unaokwenda kuachiliwa, unakwenda kuachiliwa utukufu ambao Mungu atajidhihirisha kwa kiwango cha juu sana. Lakini ni kwa wachache. Masikitiko ni kwamba ni kwa wachache sana watakaoweza kuingia katika hilo. Ndio maana tunajifunza kwa ajili ya kuingia uweponi, na ndio niligundua kwa nini ametupa somo hili sasa, kwamba kila somo limebeba majira yake na wakati wake na kusudi lake. Kwa hiyo tunajifunza kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana anakwenda kukiachilia. Lakini kama tutachukua kwamba tunajifunza tu katika mazoea, kwa sababu tumeenda kanisani lazima tufundishwe, upepo huo wa kusudi hilo utakupita. Ndio maana tuna watu wanakaa kanisani hata miaka 10 wako kama walivyo, na tunaona kuna mtu anaingia kanisani baada ya miezi 6 anabadilika. Juzi nilipokuwa nafundisha darasa la certificate, nikawaambia nikasema ulemavu na kudumaa kwa kanisa kunasababishwa na sisi wachungaji, watumishi wa Mungu, namna gani tunavyowabeba na kuwalea watu wale. Kwa sababu hata mzazi ambaye amezaa mtoto wake, mtoto hawezi kufurahia kuona mtoto wake amefika mwaka mzima, mtoto bado akai kwanza, ajugusi. Lazima yule mzazi ataanza kutafuta shida iko wapi. Unakaa miaka 5 una mtoto hapo hajainuka, hutafuti daktari, hutafuti chochote, hufanyi kitu chochote, shida ni mimi mzazi. Kumbe unaweza kuta kuna tatizo ambalo lilikuwa linaweza kutatulika, lakini mimi nikashindwa kulifanyia kazi kwa sababu ya jinsi ya malezi yangu juu ya mtoto huyu. Kwa hiyo nikasema ya kwamba kipindi cha mtu kuweza kuanza kuonekana anaweza kula chakula ni miezi 6, umri wa mtoto wa kibinadamu na umri wa mtoto wa kiroho. Haiwezekani miezi 6 unakaa kanisani na bado huwezi kufanya kitu, bado unaburuzwa. Haiwezekani mwaka unapita unaagizwa kitu kufanya, kitu hicho neno hilo linarudiwa rudiwa, linarudiwa rudiwa, mtu wewe mmoja. Ni mlemavu. Ni mlemavu. Na hakuna haki katika hilo. Miezi 6 inatosha mtoto kuanza kula chakula na kuanza kuonekana bodi yake inajengeka. Anavyoendelea kukua ndivyo ufahamu wako unaendelea kukua. Haiwezekani mtu anakaa kanisani miaka 5 eti hana ufahamu wa kiroho. Manake nini? Manake nini? Kama mtoto anaenda nasari anapelekwa akiwa na mimi nina mpaka mimi niliblow mimi mwenyewe. Kana mwaka 2 amemaliza juzi. Sasa wakati nikimuona sasa ana miaka 1 na nusu na miezi kadhaa. Anaongea. Ukimwonyesha hii anakuambia 1 2, mwaka 1 na nusu.
Ni nini kilimfanya afanye vile? Malezi. Lakini kuna watoto mpaka anapelekwa nasari, miaka hiyo si mingapi wanaendaga nasari, si mitatu, si mingapi, ajui wani ni kitu gani, ni nini? Malezi. Ndio maana nasema kwamba sisi watumishi wa Mungu ndio tunawafanya watu wanalemaa. Nikasema mtu anayekaa kanisani ana miaka 5 bado anaenda kwa mchungaji kutafuta ushauri ni mdumavu. Miaka 5 inatosha mtu kuanza kumsaidia mtu mwingine. Ukiwa miaka 10 kanisani wewe bado unataka kusaidiwa, na yule aliyekuja leo aende wapi sasa? Sioni kama unachukua nafasi ya watu wengine. Mtoto una miaka 10 bado unataka kunyonya, yule aliyezaliwa anyonye wapi? Hao ndio watu walio wa kiroho, wameshindwa kushuka, wameshindwa kunyenyekea. Kila siku wanataka wapewe maziwa, kila siku wanataka wapewe maziwa. Bwana anasema anakwenda kuachilia utukufu wake, ambao ni wale tu walio wanyenyekevu wataweza kuingia katika utukufu huu. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio wanaoweza kuingia katika uwepo wake. Uweponi mwake hawaingii watu walio wakaidi, hawaingii watu wanaorudiwa rudiwa kuelezwa. Hapana. Na kama unashindwa kuingia kwenye uwepo wake, mlango ule wa mbinguni utawezaje? Ni hapa duniani tunaishi ili nikae katika uwepo wake, lakini bado naishi hapa duniani, naona siwezi. Lile lango nalipenyaje? Labda nitafute muujiza wa yule mwizi.